Future is now.
Hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako wa South Africa Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetop up umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi. Story ni kwamba pia naye atakuwepo kesho Mlimani City.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana, na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lote liko pale, sio tu Tanzania, lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo na kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu, so kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Omi, nilikuwa kama una haraka sana hivi, alafu Bigi anakutuliza. Kaambia easy Omi, easy. Kwa chochote kinaweza kutokea, cha msingi tu ni Watanzania wanunue zao tiketi, tukutane pale.
Maki red carpet pale, maana red carpet pale, unajua niko single sasa hivi, kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single.
Lakini inaweza kuwa moja kati ya surprise kesho.
Hata nilipofika hapa Vunja Bei nilivyoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu, unaweza kupata na mke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi subiri before, juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Ah, unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Eh, na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa, sio tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani?
Okay, inshallah. Nyota.
Kizazi kabisa.
Wamekuwa na comment. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza why Zuchu imekuwa promotion yake imekuwa kubwa tofauti hata na wasanii wengi ambao walishawahi kupita WCB. Nadhani hilo bosi mkubwa hapa anaweza akalijibu vizuri. Kumekuwa na utambulisho mkubwa zaidi kwa Zuchu tofauti na wasanii wengi ambao walipita WCB. Labda upekee wa Zuchu ni upi na tofauti na vile ambavyo walitambulishwa wengine na ambavyo imekuwa kwa Zuchu?
Kiukweli kila msanii tunavyomtambulisha anakuwa tunamtambulisha kwa nguvu kubwa, lakini siku zinavyozidi kwenda lazima ufanye kikubwa ulichofanya jana. Wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Rayvanny tukamtambulisha kwa ukubwa sana. Wakati anakuja kila msanii wakati tunamtambulisha tunatambulisha kwa ukubwa kulingana na muda huo. So lazima kama lebo muwe mnakuwa, mlichokifanya jana mkifika kesho kiwe mnakiongezea. So imefika na uzuri huu rais kwake amekuja katika wakati sasa, sio tu Diamond na Babu Tale labda Salamu, lakini kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Mbosso, kuna Dadalini. So kila mtu anaweka nguvu yake hapo kuhakikisha Zuchu anafika. So imekuwa ni mzigo mwepesi kwangu mimi na timu tulikuwa mwanzo ndogo. Kwa Zuchu imekuwa ni rahisi, anapata ushauri mara kwa Rayvanny anachangia hichi, Mbosso anasema hichi, Dalina anasema hichi, Lavalava anasema hichi. Kwa ndio maana inakuwa rahisi zaidi. Na tunaamini mwingine atakayefuata inshallah kutoka mtaani atapata ukubwa zaidi.
Speaking of that, wote wametambulishwa kwa ukubwa huo. Sometimes haifiki time ambayo unakata tamaa kwa sababu unawekeza, unatumia pesa, unatumia muda wako, una support, lakini mwisho wa siku zinatokea disappointment kama hizo ambazo wengi wanazijua zimetokea. Haikuvunji moyo, haikukatishi kuendelea kusaidia wengine kwa sababu ya yale ambayo yanatokea?
Usifanye jambo kwa kutaka mtu akushukuru. Fanya jambo kwa kutaka kubadilisha maisha ya mtu. Ndio ile lengo kubwa. Mimi nimetokea mtaani, kuna watu walinisaidia, wengine niko nao, wengine siko nao pia, lakini kupitia wao wamebadilisha maisha yangu, na mimi jukumu langu ni kubadilisha maisha ya vijana wenzangu. So.